أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب.
أما بعد، قال الله تعالى: والذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kutakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kushikamana kumcha Alhaq subhanahu wa ta'ala pamoja na kuyafuata mafundisho yake ambayo yamepitia katika kinywa cha kiongozi wetu mtukufu wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atumtakie rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesimamia kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah mpaka leo hii ulimwengu mzima ataji Mwenyezi Mungu isipokuwa utuunganisha na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ni muunganisho wa mada ambayo nimezungumza katika wiki iliyopita kuhusiana na imani. Ndugu zangu, imani ni jambo ambalo tumesema ni jambo zito na ni jambo ambalo tulisema kwamba imani inapanda na kuzidi, na tukazungumza katika alama za imani, mojawapo inatakiwa Muislamu apende jambo kwa ajili ya Allah na achukie jambo kwa ajili ya Allah. Tukasema hiyo ni miongoni mwa imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni vile vile mwezi huu unaokuja ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao tunatakiwa ndugu zangu Waislamu, imani zetu ziwe juu, imani zetu zipande kwa ajili ya kutaka malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache yale mazoea ambayo tulikuwepo nayo huko nyuma, tuache mazoea ambayo tumeshayazoea. Imani zetu zipande kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na imani zetu zipande kwa ajili tuweze kufanikiwa mambo yetu. Leo itazungumzia babu raful amanati wal iman min ba'dhi alqulubi wa ardhi alfitan ala alqulubi, mlango ambao unaozungumzia kuondoshwa kwa amana, uaminifu na kuondoshwa kwa imani min ba'dhi alqulubi, miongoni mwa baadhi ya nyoyo za Waislamu. Ndugu zangu, leo nyoyo zingi za Waislamu kwamba uaminifu hamna. Nyoyo nyingi za Waislamu, ndugu zangu Waislamu, imani hatuna. Wa ardhi fitan ala alqulubi, nayo nyingi, nyoyo nyingi kutiwa katika fitna, nyoyo nyingi sana zinatiwa katika fitna. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo Allah ajalie tuwe waaminifu, na Allah ajalie imani zetu ziweze kupanda, na Allah ajalie miongoni mwa haya katika uaminifu na imani, basi zisiingie fitna katika nyoyo zetu. Sababu ndugu zangu Waislamu, sasa hivi nyoyo nyingi sana za Waislamu zimeingiwa na fitna, na imani hakuna na uaminifu hakuna. Ndio maana hata ibada zetu tunazozifanya zinakuwa kwamba hazilinganishi na ibada za wenzetu ambao kwamba wametangulia, haziwi sawa na ibada za hawa waliotangulia, japokuwa wapo watu ambao ni wacha Mungu mzuri na wanadumisha yale ambayo kwamba wameyapata kupita kwa wanachuoni ambayo wamefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo kwamba sio wote ambao hawafuati sheria za Mwenyezi Mungu na sio wote ambao hawafuati mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zimeondolewa katika nafsi zao, na walikuwa wengi imani zao zimeondolewa, na walikuwa wengi basi imeingia fitna katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Ndugu zangu Waislamu, hadithu Hudhaifa, hadithi iliyopokewa na Hudhaifa, qala, anasema kwamba hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithain, alitusimulia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matukio mawili. Asema raaitu ahaduhuma, nimeona moja katika matukio mawili, wana antadhiru, na aliyakuwa mimi ninasubiri al-akhar, ilo tukio jingine. Huyu bwana Hudhaifa anatuelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ametuhadithia matukio moja katika matukio mawili, sasa anasubiria tukio jingine. Hadathana, huyu Hudhaifa anasema kwamba ametuhadithia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anna al-amanata, hakika uaminifu, nazalat fi jadri alqulubi rijali, kwamba huu uaminifu umeshushwa au umetiwa ndani ya nyoyo za watu. Uaminifu unapatikana ndani ya nyoyo za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, uaminifu upo ndani ya nyoyo za watu. Manake mtu katika moyo wake akiwa ana uaminifu, kinyume chake inakuja anakuwa na khiana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu nyoyo zetu zipate uaminifu, kama vile tunavyoambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba uaminifu umeshushwa ndani ya nyoyo za watu. Thumma alimu min alqur'ani, kisha hawa kwa kwamba ni waaminifu waliijua vizuri Qur'ani, walijifundisha Qur'ani vizuri, wakaisoma na wakaisomesha, wakaijua kama alivyotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa tunaelezwa kwamba ni waaminifu katika maisha yao hapa duniani na maisha yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanapofanya jambo wanafanya kwa hakika kwamba Mwenyezi Mungu hili analitaka, hili alitaki, na anapokosea pia anajua hapa nimekosea kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma alimu minas sunna, kisha watu hawa wakaisoma sunna, wakajifundisha sunna, yani hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakazijua vizuri, wakazijua na wakawa wanasimamia mambo ya watu kwa kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana Mwenyezi Mungu ashushe uaminifu katika nafsi zetu. Tujitahidini sana tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe imani katika nafsi zetu. Ndugu zangu, huu mwezi tunaoenda ni mwezi wa Ramadhani. Tunatangulia kusema hivi, uaminifu kwamba hakuna, umeshushwa ndani ya nyoyo za watu. Lakini sasa tunaambiwa hivi, wahadathana an rafiha, na tukasimuliwa Mtume akatuzungumzia kuondoshwa kwa huo uaminifu. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yanamu rajulu nauma, atalala mtu katika usingizi wake, jioni atakuwa ni mwaminifu mzuri tu na mtenda mema mzuri tu, watu watajua huyu ni mwaminifu. Fatukbadul amana min qalbihi, basi atakapolala usingizi wake akiamka asubuhi, ule uaminifu basi utaondolewa katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Fatukbidul amanatu min qalbihi, uaminifu utaondolewa katika moyo wake. Fayadhillu atharuha, basi uaminifu utabaki tu athari, utabaki tu athari katika moyo wake. Min athari wakti, anasema kama vile athari ya doa, yani uaminifu utakuwa umebakia kama vile doa la kitu fulani, kwamba umevaa kanzu nyeupe kisha ukaja ukaitia doa kidogo. Kwa hiyo sidhani kanzu itakuwa bado ina weupe wake au itakuwa imeharibika. Ndio Uislamu wa leo tulivyokuwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hiyo. Tunalala vizuri, tunataja Mwenyezi Mungu, tunalala vizuri, Tunamtaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakaa vizuri, tumesimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakaa vizuri, tunasimamia mambo ya Uislamu, tunakaa vizuri, tunasimamia biashara, mambo mengine. Lakini Muislamu huyo atalala hali ya kuwa ni mwaminifu, ataamka uaminifu wake umeingia doa. Leo ni wangapi katika hii dunia ambao wanaaminiwa na uaminifu wao umepotea? Ni wangapi katika majumba baba alikuwa ni mwaminifu kwa familia yake, leo uaminifu umeondoka katika familia yake? Ni wangapi katika mitaa walikuwa wakiaminiwa katika mitaa, leo uaminifu umeondoka, umebakia kama vile doa? Ni wangapi katika jamii walikuwa wanaaminiwa, leo uaminifu umetoka? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika uaminifu. Uaminifu ubakie katika familia zetu. Leo katika familia baba hamwamini mama na wala mama hamwamini baba, watoto hawamwamini baba yao wala mama yao. Uaminifu umepotea katika maisha yetu. Kwa hiyo maana yake imani hakuna katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba thumma yanamu naumatan, kisha mtu atakuja kulala katika usingizi wake, fatukbabu, utaondoshwa ule uaminifu, fayabqa atharuha mithlul mijal, ule uaminifu utaondolewa katika moyo wake, alafu ule uaminifu, ndugu zangu Waislamu, utabakia kama vile mfano wa lengelenge. Uaminifu utabakia kama mfano wa lengelenge jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nadhani lengelenge linajulikana kwamba likoje. Kwa hiyo ndio uaminifu wa Muislamu au sisi Waislamu, baadaye uaminifu utatoka katika maisha yetu, utabakia katika hali kama hiyo. Kajamri daharajatuhu ala rijlaihi, yani itakuwa ni kama vile mfano ile lengelenge ambalo limezunguka katika mguu wa mtu, rijlika, ambapo kwamba umegeuka katika mguu wako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fanafitwa fatarahu mumtabira, kwamba lile lengelenge litakuwa ni lenye kuvimba. Baada ya kuvimba, ndugu zangu Waislamu, utaliona lengelenge ni lenye kupasuka. Ndio Uislamu wetu tulikopo nao sasa hivi, kwamba uaminifu umebakia kama vile mfano wa lengelenge. Kwa hiyo lengelenge linapopasuka, maana yake tena kutabakia nini? Kidonda. Maana yake uaminifu umeshaondoka katika nyoyo zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kuhusieni nafsi zenu na kuhusia nafsi yangu. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala uaminifu audumishe katika nafsi zetu. Uaminifu usiwe mfano wa lengelenge. Lengelenge likipasuka, basi na uaminifu ndio umefanyaje? Umeshatoweka. Kwa hiyo tuwe madhubuti katika hili, tumwombe Mwenyezi Mungu nyoyo zetu ziwe salama, wala zisiwe na doa wala zisiwe na lengelenge lolote lile. Walaisa fihi shay'un, na Muislamu huyo katika moyo wake kutakuwa hakupatikani chochote kile katika athari ya uaminifu. Kutakuwa hakupatikani chochote kile katika athari ya uaminifu. Atabakia kuitwa tu bwana huyu alikuwa ni bwana fulani, huyu ni mtu fulani, katika majina mazuri, lakini katika jina la uaminifu wakati huo litakuwa limetoweka. Leo ni wangapi ambao tulikuwa na uaminifu katika maisha yetu, tulikuwa tunategemewa, tulikuwa watu wanatuamini, lakini leo imebakia fulani bwana alikuwa ni mwaminifu, fulani bwana alibakia hivi, fulani alikuwepo hivi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumepoteza uaminifu wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala audumishe uaminifu wetu na audumishe uaminifu wetu katika nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba fayusbihu nnasu, watakuwa watu yatabayauna, wanahusiana, fala yakadu ahadu yuaddi al-amana, wakati wanapohusiana hakaribii hata mmoja kutengeneza ule uaminifu kwa mwenzake, hakaribii kuwa mwaminifu kwa mwenzake. Leo ndugu zangu Waislamu, tunasema hivi, mwezi wa Ramadhani unaingia huu, Utakuta watu wameandaa mchele wa bari hapo, wameweka muda mrefu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani wanawapandisha Waislamu wenzao, wanakwambia mchele huu nimeutoa Shinyanga, mchele huu nimeutoa Mbeya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanafanya biashara, lakini kwa sababu ya kule kuondosha uaminifu, watu hawakaribii kuwa waaminifu katika maisha yao. Katika hali kama hii ni hali mbaya, ni hali ambayo kwamba kila mwenye kufuata kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah hatakiwi kuwa hivi. Leo wafanyabiashara wangapi wana hali kama hizi? Leo ni watu wangapi ambao wanauziana vitu wanaondoa uaminifu katika hali kama hii? Kitu akichukua Dar es Salaam anakwambia kitu hichi nimekitoa China. Kitu akitoa hapa Zanzibar anakwambia kitu hiki nimekitoa Marekani. Kitu akitengeneza hapa Dodoma, tumepatikana Dodoma, anakwambia kitu hichi bwana kimetokea Dar es Salaam. Watu wanauziana, hawakaribii kuwa waaminifu wao kwa wao. Watu waaminifu unaondoa katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tuombeni Mwenyezi Mungu atudumishe katika uaminifu, tuwe waaminifu katika maisha yetu, ili tunapoishi maisha ya ndani ya mwezi wa Ramadhani yawe na uaminifu na maisha ya nje ya mwezi wa Ramadhani yawe ni uaminifu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa maisha yenye baraka na maisha yenye amani. Baada ya kuondoka uaminifu, fayuqalu inna fi bani fulana rajulun amina, patabakia kwa jina bwana, hakika katika familia ya mtu fulani kulikuwa na mtu mwaminifu. Mtu huyu alikuwa akimpa amana yako akufanyia biashara, ni mkweli, lakini kwa sababu ya dunia ilivyokuwa imebakia jina, uaminifu tena hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuombeni Mwenyezi Mungu atupe uaminifu katika maisha yetu na atupe uaminifu katika ibada zetu. Fayukalu, pataitwa lirajulin ma aqalahu, kwamba katika familia fulani bwana kulikuwa na mtu mwenye akili, akijua biashara vizuri, akijua kuyapanga mambo azfarahu, alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Imebakia jina tu kwamba huyu bwana katika biashara yake mambo yake yalikuwa na busara sana. Wama ajladahu, na mtu wote ambao kwamba alikuwa ni mwenye nguvu sana. Lakini ndugu zangu Waislamu, wama wajada fi kalbihi mithqalu habatin khardali, lakini wakati huo hakupatikani katika moyo wake hata chembe ya imani, katika uzito ule mdogo kabisa wa chembe le khardali. Bizari tunasema kwamba katika moyo wake hakuna, imeshatoweka. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalie katika maisha yetu ni wangapi ambao kwamba tumepoteza uaminifu na tumepoteza imani katika nafsi zetu. Kwa hiyo ndio maana katika hii hadithi tuliyotanguliza kwamba tumezungumza kwamba tutazungumzia mambo ya kuondoshwa uaminifu na nini na imani. Kwa hiyo uaminifu ikiwa hakuna, basi imani itakuwa pia nini? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika yale yanayompendeza Allah na atudumishe katika yale yanayompendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuishi maisha yaliyo mazuri, ili tuweze kufuata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yetu, atupe imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini yale aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata maisha mazuri hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kuingia katika hali ya nyoyo zetu zina imani, kama vile tunavyoambiwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiandaa imani zao miezi 6 kabla ya kuingia Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani walikuwa wakiyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, jinsi gani walikuwa wakiyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ndugu zangu Waislamu, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Tutakuwa hatuna kimbilio wala tutakuwa hatuna nguvu na wala hakuna la kujitetea isipokuwa maandalizi ambayo kwamba tumeandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tujenge imani iliyokuwa nzuri, tudumuni sana muda mwingi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mingi. Lakini kwa leo hii insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika, Allah aziandae imani zetu ili unapoingia mwezi wa Ramadhani tuingie na imani zilizokuwa nzuri, na baada ya kuisha Ramadhani.
Mwenyezi Mungu ampe imani zilizokuwa nzuri na atupe uaminifu uliokuwa mzuri. Leo ndugu zangu Waislamu, uaminifu hatuaminiani, si katika majumba wala si mitaani, kwa sababu ya maisha tunayoishi. Kwa hiyo ili tupate hivi, tubadilike, tuache mazoea na tujitambue, ili Allah atuweke katika hali iliyokuwa nzuri. Ayuha al-ikhwatu muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza muttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum an fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa allahumma lil khulafa'ir rashidin خصيصا من منذ العصر العريق سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي